Nipige.
Mashallah, tuko katika jiji la Vanga katika ufuo, tunasubiri chombo ili tuingie pwani, tuingie baharini, tuingie Pangani, tukaweke ile amana inayostahiki ya kazi. Haya ni mambo yana muundo msingi, ikiwa hujui mpaka upitie kwa watu wajuao kaa sisi. Katika safari hii nimeandamana na wake zangu wawili, Sofia Ali kinara wa Panga, pamoja na Rukia Abdalla ambaye ni mwongoaji wa fani ya Mwanamlungu Mzimle. Alhamdulillah, leo Mzimle hapa iko full, imekuja kikazi. Watazamaji na wasikizaji wangu wa Sauti ya Mzimle, vipenzi vyangu, kazi ni kazi. Ndio maana nikasema sipumziki mpaka nione watu mambo yao yawanyokea, na alhamdulillah shida zao zimeondoka, ufukara na umaskini umeondoka, watu ambao sasa waweza kufungukiwa na mambo yao, wakawa ni watu nao pia waweza jisaidia, wakasaidia wengine. Hii ni faida kubwa kwetu. Tumesubiri hapa katika ufuo wa bandari, tukisubiri chombo kutuvusha kutuingiza Pemba ndogo na kanga yake kupeleka hii. Alhamdulillah, hii ni kazi. Kikanyaga lango hili la mji huu ni kuja kutukua idhini ya Mzimle ya kuingizwa Pangani kwa kazi maalum za kumwomba Mungu na uwezo wa Mungu alioumba, ili mafanikio upate, yaje yafae kizazi chako na yawatoe shida na tabuni familia na jamii yako. Hili ni jambo muhimu sana kwa watu wenye kuelewa. Watu wasioelewa ni watu ambao wamepitwa na karne au kuruni au wamepitwa na zama, na si vizuri mtu kupitwa na zama, na si vizuri pia kukubali matatizo yaongezeke, yazidi usiku kila kukicha, usiku na asubuhi. Bora kabisa ni kuyatatua moja baada ya jingine. Hii katika faida ambayo yatoa manufaa kwa watu. Watu au wazee wa familia au mababa na mamama wataka waende mbio washughulikie mambo yao ya kijamii, ya kifamilia na watoto na wao wenyewe nafsi zao. Usikae tu ukiharibikiwa ukasema majaliwa, Mwenyezi Mungu amekataa. Mengine anasema dhalika bima qaddamat aydikum, mengine mwajitakia wenyewe. Kila kitu Mungu, mengine watu wajitakia wenyewe kisha msingizia Mungu. Dhalika bima qaddamat aydikum, mengine mwajitakia kwa mikono yenu, mwayatengeza kwa mikono yenu. Usiwe mwenye kutengeza matatizo kwako au kwa mwanayo au kwa mtu wako, kizazi chako baadaye kikalia, wewe uko kisha alafu baadaye ukajuta majuto ya mjukuu. Majuto ya mjukuu ni yale ambayo huwezi saidia tena. Ukiangalia watoto wote washaharibika, ukiangalia riziki zako zote zishaharibika, ukiangalia uzima na afya yako ishaharibika, na ukiangalia vile vile raha na furaha kwenye moyo wako ishaharibika. Wenzako wateka, wewe walia. Hiyo ndio hasara utakayoipata ikiwa hukujishughulikia. Sauti ya Mzimle ikiwa katika mji huu leo wa mbali ya kushauri Jishughulikie kupitia sauti hii, nitafute popote uliko duniani, nikushughulikie haja zako, mambo yako na jamii yako kwa ujumla, kizazi chako kile ulichokizaa na kitakachozaliwa. Usikiache tabuni, matatizoni, muda wenda na siku za pita, kisha utakiacha kwenye hasara, waondoka huku macho yatoa machozi. Kuna maiti wengine wakienda kuzikwa, utaona mato yao ya mbibujika matozi, vitone vya matozi. Huenda ikawa aliacha huzuni fulani, au aliwaza kwa nikiondoka nitaiacha familia mahali siko, au kizazi kitakuwa na huzuni kubwa sana. Kwa hivyo hii yatokana na baba mwenyewe au mama mwenyewe asiposhughulikia mahitaji ya familia yake. Angalia Mwenyezi Mungu simjinga kwenye Qur'an aliposema falyakhsha alladhina law taraku. Wewe baba au mama, usijiogope wewe wala usijifikirie wewe, fikiria wale utakaowata baada yako. Utawata hali gani? Utawata katika situation gani? Isije ukawata katika vilio baada ya kuwa walilia kwako wakalia baada yako wewe pia. Sauti hii ya Mzimle ya kupa elimu na faida ina umuhimu sana, hata isafiri ifike sehemu ya jiji la mbali kama hili. Limekuja kuja kutoa mtu katika matatizo, katika ufukara na vile vile katika mabaya aliyofanyiwa. Ukipata faida kama hii, ishare au itume kwa wenzako, nao pia wapate kunitafuta, wapate kufaidika kwa njia ambazo zinawekwa za kimsingi za mtu kujitatua pale alipofungwa, pale alipofungika, alipowekwa. Ni lazima ujitoe. Usipojitoa utabakia pale uliko, na kizazi pia kitabakia pale uliko. Utakujaliza wasiokuwa na kosa duniani kwa kosa lako wewe ambaye hukutanabahi wala hukuzinduka wala hukuenda mbio. Na ni lazima ufanye hoja hizo, ni lazima ufanye hoja hizo, ujitatue, kisha utatue ulionao, watoke kwenye matatizo na watoke kwenye shida, maradhi, na watoke kwenye mabaya waliofanyiwa, na watoke kwenye ufukara na umaskini. Karibuni sana vipenzi vangu wa Sauti ya Mzimle, nikiwa katika bandari ya Vanga naelekea Panga Kuu kwenda kupeleka ada za kazi za wenyewe, hivi mjue kuwa mimi silali kwa shida zenu na tabu zenu, na washughulikia asubuhi na washughulikia hata jioni pia. Karibuni sana, asanteni kwa kuisikia sauti hii. Shukran sana, karibuni.